Kwa majina naitwa Rajab Bori, makamu wa rais Tanzania, Tennis Tanzania. Makamu wa rais Tennis Tanzania. Tunashukuru Mungu, mashindano tumeandaa na leo yanakaribia kuisha, na Tanzania imepata 100% kama alivyoeleza kocha kwa upande wa technical. Kwa upande wa uandaaji naweza kusema kwamba tumepata nafasi ya tatu katika mashindano ya tisa yaliyofanyika Afrika, ukanda wetu wa zoni yetu. Kwa hiyo ni nafasi ya tatu mfululizo. Nafasi mbili hatukufanya vizuri, nafasi hii tumefanya vizuri. Pia tushukuru Baraza la Michezo ambayo ni serikali kutuwezesha kushirikiana na sisi kuanzia day ya kwanza mpaka ya mwisho kama hivi leo, na tunaomba pia, sababu tennis ni mchezo ambao wa wadau, tuwezi kuipa serikali mzigo wote kwa sababu wapo katika mzigo wa AFCON, miundombinu na kila kitu, lakini wamejitolea, wametusaidia kiasi hichi, tunashukuru sana, ila tunaomba na wadau wengine watusaidie kuwezesha watoto wetu. Hawa ni mchezo wa watoto wa miaka 12 kama mlivyoona wanauana hapa, na tumepata nafasi ya kuandaa sasa kwenda kugombea mashindano ya Afrika yatakayofanyika Morocco. Tumequalify pamoja na Kenya nyumbani kwetu kwa mara ya kwanza toka Tennis Tanzania ianze. Tunashukuru Mungu kwamba tumeweza kujibu hili swali kwa watu walikuwa wanauliza kwamba watoto wanakwenda huko wanacheza, hatujaona mafanikio yao. Sasa hili ndio jibu lao, watoto wamequalify kwenda kushiriki mashindano makubwa ya Afrika ambayo yatafanyika Morocco. Pia tuna timu zetu ambazo ilikuwa ya Davis Cup ambayo tayari imeshacheza Kongo, walifanya vizuri kuanza, tukafungwa kipindi cha mwisho, lakini kuna timu ambayo pia iliwahi kufanya vizuri Rwanda ya Billie Jean King ambayo inakwenda Cote d'Ivoire. Tunashukuru wadau pamoja na serikali kwa mchango waliotoa. Timu yetu inaweza kusafiri muda wote kuanzia mwezi huu. Pia hapa tulipo tuna program zetu za mashule, tutahitaji sapoti kutoka kwa wadau pia na serikali kupata watoto wa miaka 12. Tennis inachezwa mikoa karibu mitano au sita Tanzania nzima, ambayo ndio iko kidogo iko juu, ikiongozwa na Dar es Salaam, Arusha, Moshi, Morogoro na Mwanza. Tunashukuru pia Mheshimiwa Mtaka kwa upande wa Dodoma anapushi tennis kwa kiasi chake, ambayo sasa tunaona na wakuu wengine wa mikoa tunaomba watusaidie, na sisi wenyewe tumefanya kozi ya ndani, tumepata makocha ambao watakwenda kusaidia mikoa mingine ili tupate wachezaji wengi zaidi. Kama leo ulivyoona hapo, washangiliaji ni watoto hata wajui tennis, tumewaalika waone marafiki zao wanaocheza wanaosoma nao shuleni, kuona wenzao wakipambania taifa. Jua tunao watoto wengine wanacheza chini ya miaka 14 na wengine wanacheza 16, hawa ni 12, lakini bado hawatoshi kwa sababu tukiangalia Kenya wanapata shida sana hata kuselect team, kwa sababu Kenya wana wachezaji karibu 30 40 watoto tu wanaocheza level moja. Kwa hiyo sisi tunachotaka kufanya, na sisi tunataka tufikie, na sisi tuumize vichwa kutafuta wachezaji bora wa taifa, unaona, kwa sababu mpaka sasa hivi tumewapata watoto ambao wana uwezo kutokeza na watu wanawajua hawa ni pingamizi katika mashindano haya ambao, kwa hiyo tutahitaji pia na wazazi waelewe, tunawakaribisha kwenye mashindano makubwa kama haya. Tunakaribisha pia wazazi waje waone, wawashangilie watoto zao. Pia ni faraja kwa mzazi kumwona mwanawe leo amebeba bendera ya taifa kwa umri wa miaka 12.
Kwa majina naitwa Nancy Nduku, katibu mkuu wa Tennis Kenya. Niko hapa Dar es Salaam Gymkhana. Tuko hapa kushiriki katika mashindano ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yaliyoandaliwa na World Tennis CAT na Tennis Tanzania, na tumeona kiwango cha mchezo kimeenda juu. Tukiangalia Tanzania imetuhost miaka 3, na kutoka mwanzo hadi sasa hivi tunaona mchezo wetu unazidi kukua na wachezaji wanazidi Kupigania, na kama sasa hivi tumeona Tanzania wamefika fainali mara timu zote mbili za Tanzania zimefika katika fainali. Kwa hivyo ni jambo nzuri tunaloshuhudia na tungependa kuwapongeza na kuwaambia waendelee vivyo hivyo. Sisi kama Wakenya tumekuwa washindi mara mbili, mwaka jana na mwaka huu katika vijana, na tunaonelea kwamba tunafaa kukaza wasichana wetu. Tumeleta timu mpya na kwa hivyo wameona mengi, wamejifunza mengi na tunatarajia mwaka ujao watakuja na wawe washindi pia. Kenya tunaandaa michezo mingi katika nchi, kila mwezi wanacheza. Kwa hivyo tunaendelea kutafuta wale watoto ambao ni wazuri. Tunaandaa tournament kila mwezi wanacheza tournament moja, na kwa wale ambao umri unakubali pia wanacheza tournament iliyo ya juu kama umri wa inaitwa 14 and under. So wanacheza 12 na wanacheza 14. Kwa hivyo inamaanisha wanazidi kucheza na wanapata kuona vile wanafaa kucheza against their opponents. Wazidi kujikaza kwa sababu sisi kama jumuiya tuna talanta na tunataka tuweze kufikia wenzetu ambao wanatoka huko North Africa. Tunataka level ya game ipande ili tuweze kushindana nao na tupate washindi kutoka Afrika Mashariki ambao watashinda michezo ya Afrika. Yeah.
Kwa majina naitwa Hassan Chande, ni kocha wa timu ya taifa ya tennis ya wavulana. Mashindano yamefika tamati leo na Tanzania tumefanikiwa kwa 100%. Maanake lengo lilikuwa ni timu zote mbili zifuzu na tumeweza kupata nafasi, timu zote mbili zimefuzu. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa sana tena sana. Lakini lingine pia na kwa miaka mingi sana nadhani ndo kwa mara kwanza tumeingiza timu zote mbili zimefuzu kwa ajili ya mashindano ya ubingwa wa Afrika ambayo atafanyika Morocco mwishoni mwa mwaka huu. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa sana kwenye uongozi wa TTA, ni jambo la kujivunia. Tumekuwa wenyeji mara tatu. Kwa hiyo mwaka huu tumefanikiwa 100%. Kwa hiyo sasa hivi baada ya mashindano kuisha, uongozi utakaa na timu, utakaa pia na timu ya ufundi ili mradi maandalizi yaanze kwa ajili ya mashindano ambayo yajayo ya ubingwa wa Afrika.
Sasa turudi kiufundi, vijana wenu mmeonaje kupitia mashindano hayo? Yamewapa picha gani kuelekea kwenye hayo mashindano yanayokuja?
Kwenye ufundi vijana wetu sasa hivi wanacheza vizuri sana, lakini pia na lingine wamekuwa sio woga sana wa mechi. Hii inatokana na TTA imekuwa ikiandaa mashindano mengi sana ndani. Mpaka mashindano haya yanaanza, TTA imekuwa na mashindano zaidi ya 6 kwenye mikoa tofauti tofauti, tukianzia Dar es Salaam, Arusha, Morogoro, lakini pia na Kilimanjaro. Kwa hiyo hii imesaidia sana wachezaji wetu, wamekuwa na wanacheza, wanajiamini, wanacheza bila pressure. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa sana.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.